Bandike hapa.
Shikilia hapo na hapa pengine.
Lakini acha nikwambie, ingekuwa karatasi ya mtu mwingine, ai, singeweka hapa.
Eh. Eh.
Huyu ni Patrick Makau.
Ni Patrick Makau.
This is a lion of Mavoko. I'm telling you the truth.
Yes.
This is a lion.
Okay.
Huyu ndiye anachukua mara ya pili.
Eh.
Huyu hakuna mtu anaweza angusha hii simba.
Eh. Eh.
This is a lion, I'm telling you.
Basi tubandike, tubandike.
Si unaona vile yako? Huyu mtu amepitia masomo na university zote amefanya na amesaidia watoto sana.
Namuona. Eh. Eh. Basi.
Singemuitikia kwa nduga yangu, I'm telling you the fact.
Eh.
This is a lion.
Oh.
Huyu amesaidia sana.
Haya, tutabandika pale pengine.
Wengine waliletwa hapa nikarusha makaratasi zao.
Eh.
Nini?
Eh.
Huyu ni Mpemba.
Eh.
This is the guy whom I like.
Haya, hapa utashika hapa.
Ehe.
Aha.
Okay, sasa wewe unaweza endelea sababu mimi niko na customer.
Eh. Sawa.
Wewe endelea.
Haya.
Funga tu, hakuna mtu anaweza rarua hiyo.
Haya.
That is a lion.
Haya.
Nampenda sana huyu jamaa. Na atasimama tena Mavoko huyu. That's why nimekwambia umweke tu hapo.
Ataingia tena. Haya.
Mtamba tosha.
Sitaki watu wengine hapo.
Haya.
Okay, wewe endelea na kupanga hapo.
Haya.
Nikiendelea na kungoja customer hapo.
Sawa, nimebandika.
Jamani, nimekopesha. Nasema nimekopesha hapa kwa nduga lakini hey, mimi nashindwa. Yaani watu wanakuja wanachukua vitu wanaenda, wanachukua vitu wanaenda. Uchumi imepanda, naenda sokoni, naenda nafanya biashara zangu.
Nikuje.
Mtu anakuja tu, nikopeshe, nikopeshe, nikopeshe. Na wakilipwa kwa makampuni kubwa wanaenda Tuskys, Naivas. Unashinda sasa hawa watu. Watu wa aina gani?
Hey.
Watu bana wananishinda.
Nakwambia leo kumekauka, hata sijakula kitu. Wapi mtoto yangu? Njoo vijana wangu, tuone kama tunasaidika huku. Hii supermarket. Mambo mwanangu. Naomba andamane nami nione kama nasaidika huku, sawa eh? Ya. We, angalia. Omena, maharage, viazi, mandizi mwanangu, simesema bwana, sina pesa.
Mandizi,
We.
machungwa,
Ukiangalia huku tena kuna sosi, nyama.
sosi, spaghetti.
Okay.
Hello, hello, hello customer.
Ehe. Mzee Jaru, mambo vipi?
Huyu ni kijana wako.
Huyu kijana yangu.
This is the best shop.
No, lakini naomba ongee Kiswahili.
Okay,
Najua sisi ni wasee.
wewe ni mkosi ama?
Mimi mkosti nimesoma Kiswahili sana.
Karibu sana.
Sasa bwana rafiki yangu, maobao.
Ni mabao, najua wewe ni customer.
Nakuja nikopeshe. Tafadhali. Ndio maana nimebeba begi.
Najua wewe ni customer. Nilikuwa naongea mambo ya wenye nimekopesha. Wewe ukiwa mmoja wao.
Kweli nina deni sikatai.
Sasa wewe ukienda ukilipwa, wewe unapoteleanga wapi?
Rafiki yangu pesa inaye kama ina mguu nisamee mwezi ndalipa tu ikiisha.
Kama tu nikupeleka kifua Naivas, Tuskys, sababu umelipwa.
Na sasa kuendeki.
Wakati umekuja hapa ndio unakuja kama umeishiwa, si ndio?
Nimeishiwa kusema kweli rafiki yangu, lakini naomba tu nisaidie hata kijana wangu leo akule bwana rafiki yangu.
Wewe ni customer, lakini penye utafanya
Hata nipe tu sosi, unga moja na kama mafuta tu hata nusu lita kama robo.
umefanya vizuri ukakuja kwa duka yangu. Ukipata mshahara ukujangi kulipa ndeni. Si ni sawa?
Naomba usiniharibie jina.
Ulipangi ndeni yangu.
Usiniharibie jina mbele ya watu.
Penye utafanya, huyu kijana amebarikiwa sababu nitampea ndizi moja ya 5 bob, lakini kwako kutaka huko hivyo sababu ya kukosa kulipa nde.
Yaani ndizi bwana rafiki yangu tumetoka naye mbali kusema kweli.
Uende
Sasa ndizi ndio atakula na alale naye.
ulale ukiweka mikono kwa mdomo na ile ingine uweke kwa mfuko, sawa?
Mama yangu. Sasa umenifukuza tu.
Lakini kijana nitampea ndizi moja. Wewe ukipata mshahara unaenda vizuri.
Na mimi je rafiki yangu hata moja sipati?
Hapana, wewe ni mkora kabisa. Napenda customer wangu lakini wewe
Unaandaa pesa ngapi?
si ni 3,000.
Hata silipi bwana. Silipi. Mimi naenda kulala njaa silipi.
Ati ulipi?
Nakwambia silipi, kama ni polisi nenda.
Acha nikuitie sub chief.
Mimi nakwambia cha chini kitu gani? Nampiga kibari.
Tutaongea na sub chief.
Nenda kaniitie.
Acha tuongee na sub chief.
Wewe nenda bwana. Wewe nenda.
Umezoea kukula za bure. Hata wewe fuata babako. Fuata babako, naona mko na heshima ndogo.